Mafunzo, mikutano ya tathmini ni muhimu sana kutusaidia sisi majaji tuweze kuwa na uwezo wa mwisho katika kutoa haki kwa kuzingatia sheria, kuzingatia misingi halisi ya haki na kuendelea kujenga imani ya wananchi kuhusu sisi kama majaji na vile vile kuhusu imani katika mfumo mzima wa utoaji haki. Nafasi yetu katika kilele cha utoaji haki kinatupa wajibu mkubwa katika mambo mengi. Mamlaka yetu hayatokani tu na kutoa haki kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kama mahakama ya mwisho vile vile tuna wajibu wa kutoa uamuzi katika masuala yote ya haki, hata yale ambayo hayajapangiwa sheria yoyote. Sisi majaji tulikumbushwa katika mkutano wa Jumuiya ya Majaji wa Afrika Mashariki uliofanyika Septemba mwaka jana, ni Jumuiya Majaji wa Jumuiya ya Madola uliofanyika Septemba mwaka jana, kwamba tuna umuhimu wa kipekee katika jamii, kwamba jamii inatutegemea sisi tuende na karne ya 21, na kwamba tutatoa haki kwa kufuata sheria na vile vile kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi na shughuli za kijamii zinapata suluhu za haraka, na vile vile kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuwa na imani na mfumo wa utoaji haki, na kwa kuwa na imani na mfumo wa utoaji haki watakuwa na imani na utawala wa sheria. Wanaamini vile vile katika kutoa maamuzi yetu tunatoa bila kuingiliwa na mtu yeyote kutoka nje ya mahakama, na walitukumbusha kwamba haitoshi mahakama ya rufani ionekane kwamba inatoa huduma za haki zilizo bora kama mahakama za chini vile vile hazitoi huduma za haki ambazo ndio bora. Wakati huu vile vile ni muhimu kuwakaribisha majaji wa rufani ambao walijiunga katika safu yetu mwaka jana na vile vile wale ambao walijiunga katika safu ya mahakama ya rufani katika mwaka huu wa 2019, na imefanya idadi yetu kufikia majaji 21 wa mahakama ya rufani kutoka katika idadi ya majaji 15, idadi ambayo tumekuwa tukiizoea kwa muda mrefu. Hapa ni vyema tuelewe kwamba tumeongezewa nguvu na iwe lengo letu kuhakikisha kwamba tunaondoa mashauri yote ambayo yamekuwa yakichelewa. Ninaweza kutoa mifano ya tabia ambayo inaweza kutufanya tusitoe haki kwa wakati au haki inayostahili. Uvivu ni tabia ya binadamu. Uchonganishi, kulalamika lalamika, kuchelewa, ubishi usio na mwelekeo, haya yote ni tabia za kibinadamu ambazo zikiingia katika utoaji haki zinaweza kabisa kuchelewesha hiyo haki. Mahakama mara nyingi ni moja. Tunaweza kuwa na tofauti za kimawazo, lakini kimaamuzi mahakama inakuwa ni moja. Kwa hiyo hayo mambo ambayo ni muhimu, ambayo hayajaandikwa kokote, ndiyo yanafanya umuhimu wa kuwa na majaji wastaafu kuja kuwa pamoja na sisi kuweza kutupa yale ambayo waliyaona wakati wao na yale ambayo wanayaona wakiwa nje ya mahakama baada ya kuitumikia kwa muda mrefu sana.